Mambo vipi mwana Essence popote pale ulipo, mi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kwa maeneo fulani hivi beach moja amazing kabisa iko maeneo ya Ununio huku Dar es Salaam. Kwa wale ambao wanakaa nje ya Dar es Salaam, Ununio inawezekana sio jina maarufu sana kwao, lakini ni moja kati ya maeneo ambayo sasa yanapendwa kuja watu kukaa kwa sababu ni sehemu fulani hivi tulivu, haina kelele nyingi. Kwa hiyo niko hapa nakwenda kuzungumza na dada yangu Marion Elias. Ni mtangazaji wa zamani wa radio na TV, lakini kwa sasa anafanya vipindi kama vya TV. Kwa mfano, mara ya mwisho show yake alikuwa anafanya ilikuwa ni Jikoni na Marion, ambayo alikuwa anaita mastaa mbalimbali wanapika pamoja. Kipindi fulani kilikuwa kizuri sana, lakini pia anajihusisha na mambo mengine mengi ya kuratibu matamasha mbalimbali ambayo yanatoa elimu masuala ya wanawake, familia na vitu kama hivyo. Na hii ndio interview ambayo imenifanya ni safiri kutoka Salasala SNS ilipo hadi Ununio kuweza kuzungumza na dada Marion. Ana mengi ya kushare nasi, lakini part ya kwanza to catch up naye kidogo kwa sababu it's been a long time hatuja muona kama sio kumsikia kabisa kwenye mainstream media.
Yes.
Dada Marion, mambo vipi?
Naam. Poa, za siku.
Habari za maisha?
Ni njema, tuna survive kabisa, nashukuru Mungu.
Au sio? Nikiri kwamba wakati nakuwa mimi kwetu ni Mwanza, wilaya inaitwa Kwimba. So ni redio mbili tu ambazo ndo nilikuwa nasikiliza kwa sababu ya enzi hizo, ilikuwa ni Radio 1 na Radio Free Africa, ndio zilikuwa redio pinzani.
Sana, sana, sana.
Unaona eh? Kwa sababu nafahamu watangazaji kama Gordon Gondo alitoka RFA akahamia Basil, unaona.
Huku Basil Mbakila. Yes.
Kwa hiyo walikuwa wapinzani enzi hizo, kwa sababu coverage ilikuwa kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ni moja kati ya watu ambao nilikuwa nawasikiliza, lakini pia wewe ulikuwa kwenye TV vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa popular face. Nataka nikuulize, enzi hizo ukiwa popular, watu wanajua sura yako, maisha yalikuwaje?
Unajua kipindi kile hakukuwa na mambo ya utandawazi kama sasa hivi, eh?
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa free kutembea.
Yeah.
Kama unakwenda club na wenzako, mnakwenda mnafanya issue zenu kama kawaida, sokoni unakwenda kama kawaida. Kwa hiyo haikuwa shida, ila
Mm.
kipindi mawigi yanaanza kuingia, hiyo nilipata experience moja ambayo ndio ilinifanya mpaka nikachukia daladala, kwamba nilivutwa nywele.
Okay. Mm.
Sasa mimi nina nywele ndefu sana kipindi hicho, sasa hivi zimeshanyonyoka, nafikiri na utu uzima na utu uzima nao.
Oh. Yaani hizo ni is natural.
Natural, yes. Kwa hiyo na kipindi kile ndo mambo ya madawa yameingia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa nywele zilikuwa ndefu.
Mm.
Kwa hiyo umekaa kwenye daladala dirishani, mtu akakamata kwa nje akavuta, mnajifanya na manywele yenu ya mizimu hiyo ya maiti, mnajidai mna nywele ndefu, kumbe hamna nywele ndefu zozote. So ile peke yake, ile ndio ilikuwa experience mbaya kwangu, na tangu kipindi hicho nikasema daladala kwa heri.
Mm, kwa heri.
Kwa hiyo nina muda mrefu sana sijapanda daladala. Na muda mrefu sana sasa. Kwa hiyo experience ilikuwa ni hiyo tu, lakini otherwise hakukuwa na shida yoyote ile.
Okay.
Unakwenda labda unapata attention, amevaaje. Unajua kama sasa hivi yani kila kitu lazima ufikirie, ninakwenda kwa watu fulani, lazima niwe hivi, niweze kufiti na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sidhani labda na utoto nao, lakini mimi sikumbuki kuwa katika hiyo hali kwamba labda ninajulikana, kwa hiyo ninapoenda eneo fulani nataka ni behave kama hivi.
Mm.
As long as nilikuwa najua ninawakilisha kituo changu. Kwa hiyo nitakuwa niwe katika adabu kwamba sio mimi bali ni kampuni ambayo ninaifanyia kazi. Kwa hiyo nikienda sehemu yoyote najua kabisa mimi ni face of ITV at that time. Kwa hiyo unatakiwa katika your best behavior.
Yeah.
Yeah? Lakini usijisahau, kwa sababu chochote kilikuwa kuna taarifa mbaya kukuhusu ni kwamba inarudi sasa huku. Unaona, kwa hiyo ndio kitu ambacho tulikuwa trained kipindi kile. Kwa hiyo vyovyote mtakavyofanya, nyinyi ni vijana, mnaruhusiwa kuishi maisha yenu, but mkumbuke nyinyi ni nani.
Okay.
Na wakati huo tulikuwa grupu kubwa la vijana, kina OJ, Othman Jaidi, kina Tumaini Maisha, marehemu Amina Mongi, kulikuwa kuna Kiungi, marehemu Sanya. Kwa hiyo tulikuwa tuna
Hiyo unaiongelea ni the original ITV and Radio 1, wale wa zamani kabisa.
yes, kuna Mike Mhagama, Deo Mshigeni, Master T, Taji Liundi.
Yeah, Tajiriundi.
Yes, kwa hiyo tulikuwa vijana vijana, yani tulikuja yani wote vijana na tulianza kwa pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo kama tulikuwa tunaleleana au kama tulikuwa tunalelewa pale pale, uzuri administration walikuwa ni watu wazima. Kwa hiyo wakati mwingine tulikuwa yani tunanyoshwa, tunarudishwa, sio hivyo. Kwa hiyo tulikuwa vijana wengi sana. Na unaona. Kwa hiyo ile yani ni kama sasa hivi ambapo hizi other media houses zinavyoanzishwa unakuta ni vijana vijana wengi.
Yeah.
Alafu unapokuja kwenye upande wa administration ndo unakuta kidogo watu wazima kidogo kwa manage hawa vijana, kwa sababu wanakuwa na ule moto.
Watu wazima.
Kwa hiyo si kama kuna utofauti sana, ni kama na sisi tulivyoanza na ITV at that time. Tulikuwa vijana wengi.
Okay.
Tumetoka shule, wengine wametoka nje na tumekutana wa kabila tofauti na malezi tofauti, wengine wametoka nje ya nchi. Mimi nilikuwa nimetokea Zanzibar.
Ah, ndio nyumbani au?
Ni born and raised Zanzibar, lakini mimi ni Mchaga.
Okay.
Ni Mchaga Mzanzibari. Yeah, kwa hiyo hivyo.
Okay.
Yes.
Na ulitoka straight Zanzibar, ulikuwa unafanya ni shule au ulikuwa wapi?
Nilikuwa naishi kule na kitendo cha kuja Dar es Salaam kutoka Zanzibar, kutoka Unguja, ilikuwa wakati nilikuwa nafanya kazi Kisutu, nani Sukita, sorry.
Eh.
Sukita. Ilikuwa ni shirika la chama.
Sukita, shirika la nini hilo?
Ilikuwa ni shirika la chama. Na nilikuwa kama ranch supervisor. Walikuwa na ranch kule.
Mashamba au some.
Ni shamba, lakini walikuwa wanafanya ufugaji wa kuku, samaki na horticulture, mboga mboga na vitu kama hivyo.
Eh. Yeah.
Kwa walikuwa na supply both Zanzibar, soko la Zanzibar na wenyewe Sukita mainland huku wakiishiwa walikuwa wanachukua mzigo kule. Kwa hiyo mimi nilikuwa kule. Ukiniuliza nilipataje ile kazi, mimi I don't know, kwa sababu sijui, kwa sababu bado nilikuwa mdogo na nilikuwa nasubiri matokeo kuingia form 5, form 6.
Okay. Ulikuwa kama una umri gani?
At that time nilikuwa miaka 19, 20.
Okay.
Yeah, nilikuwa nasubiri kuingia form 5, form 6. Kwa hiyo nikaa na hiyo kazi. Kwa hiyo sasa wakati linakufa upande wa kule, kwa hiyo ikabidi nije Dar es Salaam niwe attached kwenye ofisi nyingine, lakini hiyo hiyo ya Sukita. Sasa nikafikiria kweli, yani mbona bado natakiwa kwenda shule kuliko yani niende nikafanye tena kwenye ofisi nyingine nikutane na watu wazima, si unajua mambo ya chama kule watu wazima.
Yeah.
Sasa sikuwa tayari. Kwa hiyo sasa nikasema, nikaongea na mjomba wangu ambaye alikuwa foreign affairs at that time, na akasema okay, kuna ndugu yako mwingine yuko ITV. Kwa hiyo nikaunganishwa naye nikaenda kumtembelea, na alikuwa akiitwa Severino Kiwango.
Alikuwa upande gani?
Alikuwa ITV, ndo hakuwa mtangazaji, alikuwa ni producer, na katika wafanyakazi wa mwanzo ambao wali actually yeye ni katika walioanzisha TVZ.
Sio mtangazaji? Ah.
TVZ ya Zanzibar.
Ya Zanzibar, ya.
Yes, na ilikuwa tangu 70s. Kwa hiyo sasa wakati inaanzishwa ITV ni katika wafanyakazi wa mwanzo ambao walitoka Zanzibar kwenda kuja kuanzisha ITV. Na alikuwa pamoja na Mama Fauzia Tabud kama unamkumbuka, na alikuwa Zanzibar pia. Kwa hiyo niliwakuta pale. Kwa hiyo nimeenda kumuona mmoja, nikakutana na Fauzia ambao especially Fauzia alikuwa, she was my favorite. Kwa sababu tangu unakuwa unamuona.
Okay.
Na wakati huo kuna mama mmoja akiitwa Neema Musa. Neema Musa Maisara. Kwa hiyo hao ndo watangazaji wa those days ambao tukisema sasa hivi wakati sisi tunakuwa unaweza kusema labda ni Susan Mungi, unaweza kusema Fauzia Tabud na watu kama hao.
Eh.
Kwa hiyo nikiwa pale, uongozi wa kwanza ulikuwa ni Waingereza wa ITV na Redwani.
Oh.
Yes, uongozi wa kwanza kabisa walikuwa ni kwa sababu ndo kwanza inaanza kitu kigeni.
Kitu kigeni kipya, mambo ya radio.
Kwa hiyo kulikuwa kuna experts wengi sana ndo walikuwa na nani.
Yeah.
Kwa hiyo wengine ndo tulikuwa tunafundishiwa tukiwa pale pale. Kwa hiyo akaja yule boss wa yule mjomba wangu pale akanikuta. Akasema, anafanya nini? Anafanya nini? Ah, nasubiri kusoma na nini. Hebu aenda akafanya screen test.
Eh.
Basi kafanyishwa screen test, naogopa, sijui kuona kamera hapo kabla. Ilikuwa ni kitu kigeni, na kuna cameraman mmoja alikuwa very giant. Yaani mtu wa miraba 4.
Okay.
Na huyo mpaka sasa hivi wenzangu wakikumbuka huwa wananitania. Yaani nilikuwa akiingia studio, akiingia yani nazima kabisa, yani naogopa.
Ah.
Kwa hiyo actually nikafanyiwa ile screen test, nikapita, nikafanyiwa ya pili nikapita. Akasema okay, aje kesho aendelee kufanya training. That's how I got the job at ITV. Hivyo tu. Kwa hiyo sasa vitu vingine vikaa history, ikawa unapata opportunity unakwenda kusoma, Unarudi unaendelea na kazi, unaenda kusoma, unarudi unaendelea na kazi.
Na uliamua kusoma nini ukiwa pale?
Hivyo. Niliendelea sasa. Sasa aha. Kwa hiyo sasa nilipokuwa pale, kwa sababu niko pale, kwa hiyo ikabidi sasa nirudi kwenye kusomea mambo ya communication, uandishi wa habari na yes.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo nikaenda TSJ wakati huo TSJ kabla haijawa DSJ.
Ukasomea wapi? Okay.
Alafu nikapata opportunity ya kusoma mass communication Egypt mwaka mzima.
Mm.
Yeah.
Ukaenda kabisa.
Yeah, mwaka mzima. Soma Egypt. Kasoma Kiarabu kidogo alafu unasoma lakini yeah, tukasoma hapo mwaka mmoja then unarudi tena.
Oh? Okay.
Tukaendelea na kazi.
Okay. So basically uliajiriwa ITV na of course ndo tulianza kukuona huko, lakini wakati fulani pia ukawa unaenda redioni.
Yes, yes. Yes. Tulikuwa na radio nilikuwa tunafanya, ilikuwa ni tulikuwa tumepewa hiyo opportunity ya kufanya hivyo, na ilikuwa kama full time job ilikuwa ni ITV.
Mm. Yeah.
Lakini tulikuwa tunaruhusiwa pia kufanya Radio 1 kwa vile vipindi pendwa. Kwa hiyo ilikuwa kama ni part time. Kwa hiyo pia tulikuwa tuna ni kama ni njia pia kuongeza income.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya sana sana country, kulikuwa kipindi cha country time.
Mhm.
Wakati mwingine nilikuwa nafanya Chombeza time, alafu na Chaguo la DJ.
Okay.
Yes, ndio vipindi ambavyo nilikuwa ninafanya. Mara chache chache taarifa habari. Chache sana lakini sio sana, lakini sana sana hizi vipindi vya muziki hivi ndio nilikuwa nafanya.
Mm.
Yes.
Na ikawaje sasa ukaacha kwenye kampuni kubwa kama ITV and Radio 1?
You know, right?
Eh?
Pale ni darasa, unajua ilikuwa ni chuo, eh? Ile tunakiita ilikuwa ni chuo cha mafunzo.
Yeah. Okay.
Na kama ukiangalia hata ukikutana na ambao wametoka pale, unaona kabisa yani
Wanajua wanachokifanya.
wanajua wanachokifanya, wamenyoka, wamenyoka.
Mm.
Ukikutana na Taj unajua kabisa wametokea wapi. Ukikutana na Charles Hillary, Rehema Salim, wote tumetokea kule. Kwa hiyo unaona kabisa hata ukikutana na Rukia Mtingwa, ya unaona kabisa yani kuna behaviors ni zile ambazo zimeingizwa kule.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni msingi bora sana, ilikuwa ni chuo cha mafunzo tunapaita. And kutoka ITV ilikuwa nilienda maternity. Nikiwa maternity pale nikapata opportunity nyingine.
Mm.
Actually baada ya wiki 2 tu baada ya kujifungua.
Okay.
Yes. Kwa hiyo nikaenda. Kwa hiyo nikawa nafanya, wakati niko maternity nikawa nafanya kazi. Lakini baada ya kuwa confirmed huku na huku mimi maternity muda umeshaisha, natakiwa kurudi ITV. Kwa hiyo sasa ninafanyaje?
Eh.
Nilichofanya nikaomba kwamba okay, nimepata hiyo opportunity, lakini nikaongea na mkurugenzi wangu, nikamwambia lakini naomba sijakuwa confirmed.
Mm.
Kuna some papers ambazo nikiweza kuzivuka, kuzifanikisha, then nitaajiriwa. Nisipofanikiwa naomba tu nirudi kwenye kibarua changu. Kwa hiyo kwa sasa hivi naomba nifanye part time.
Yeah.
Nikashukuru Mungu alikuwa upande wangu, nikakubaliwa. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi mbili.
Mhm.
Na kwenda ITV asubuhi mpaka mchana saa 6, saa 7, kitoka hapo naingia zangu Vodacom. Nafanya kazi. Wakati wa Vodacom ndio ilikuwa inaanzaanza, na ilikuwa ni kitengo cha value added services ndio ilikuwa kinaanzishwa, na ilikuwa ni mmoja wapo ambao tumeanzishwa na niliajiriwa specific kwa hicho kitengo.
Ehe.
Ilikuwa ni kitengo cha taarifa kupitia ujumbe mfupi wa SMS, tukiita Voda Taarifa kama unakumbuka hiyo huduma.
Yeah, nakumbuka.
Sasa hiyo huduma ilikuwa ni mimi.
Mm.
Ni mimi ambaye tulikuwa tumeanzisha pamoja na mwenzangu wa tabaka jingine kutoka nje. Kwa hiyo sasa mimi ndio nilikuwa nazifanya zile Voda Taarifa na kuzitoa zile taarifa zinaingizwa kwenye system.
Mm.
Kwa hiyo ukirequest unapata, and then baadaye tuka upgrade kidogo tukaingia kwenye mambo ya kujishindia gari kupitia SMS competition. Ilikuwa ni kampuni ya kwanza kuanzisha competition kupitia SMS kipindi kile unajishindia RAV4. Kwa hiyo ilikuwa ni miaka hiyo. Kwa hiyo baada ya kufanikiwa then ndivyo nilivyo exit, nikaingia kwenye corporate world sasa, nikawa Vodacom.
Mm. Okay.
Then baada ya kuolewa nikahama sasa. Si unajua mwanamke ndo anamfuata mume, ehe, kwa hiyo nikaondoka kabisa nchini.
Mume. Okay.
Yes, nikaondoka. Kwa hiyo baada kama miaka 4 mpaka 5 ndo nikarudi.
Mumeo alikuwa ni raia?
Hapana, alikuwa Mkenya.
Ah, okay.
Alikuwa Mkenya. Yes. Kwa hiyo baadaye karudi.
Okay.
Yes, mimi kama mimi ndo nilirudi.
Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo ili kuja kuendelea sasa, kwa sababu unajua kwangu mimi kama niliona ugumu Kupata kazi upande wa pili.
Ah.
Yes, nilipata huo ugumu. Kwa hiyo
Ilikuwa ni nchi ya Ulaya au?
nilikwenda nje ya nchi kule kule una hustle.
Mm.
Yeah, nilikuwa Marekani, alafu baadaye nikarudia Kenya.
Oh.
Kwa hiyo nikakaa pale, lakini sasa kwa upande wa Kenya ilikuwa kidogo kupata kazi inakuwa ni ngumu.
Ah.
Pana ugumu, tukubali. Tukubali. Wao,
Ni ngumu kwa Mtanzania kupata kazi Kenya kuliko kwa Mkenya kupata Tanzania.
mimi naweza nikasema hivyo, sawa.
Yeah.
Mimi naweza nikasema hivyo, na kila mtu najua ataongea hivyo, na kila mtu najua ataongea hivyo, sio kisiasa wala nini.
Yeah. Yes, ni uhalisia.
Ni ngumu, ni uhalisia ulivyo.
Yeah.
Aidha utaambiwa Watanzania hawajui kuongea Kiingereza vizuri, au Watanzania wavivu, you know, zile za kawaida zile.
Oh. Yeah, stereotypes fulani.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye nikaona no, let me go back home. Unaona, kwa hiyo nikarudi. Kwa hiyo sasa sikuingia tena kwenye ajira, nikaanza sasa kufanya tu vitu vyangu mimi mwenyewe.
Mhm.
Nikaingia kwenye biashara ya cosmetics kidogo, lakini ni cosmetics za vitu vya mitandao, lakini at the same time nikaa naanza kuset base yangu mwenyewe. Baadaye nikarudi tena kwenye production, nikakutana na Seko Shamte.
Mm.
Nilikuwa namjua tangu mwanzo kwa sababu nilimwacha.
Mlifahamiana ITV, Maki alikuwa producer pale.
Yes. Ya yale nilifahamiana na ITV wakati inaanzishwa East Africa Radio chini ya marehemu T.
Oh, yeah. Okay.
Kwa hiyo nilifahamiana naye nikamwacha pale. Kwa hiyo baadaye sasa tukakutana tena, akanishirikisha project ambayo alikuwa anaifanya. Then that's how we kicked off.
Mm.
Na ndo Jikoni na Marion ikazaliwa. Yeah, na ilikuwa very successful project kusema ukweli.
Yeah. Sana sana.
Sana, sana.
Production top notch.
Sana, sana. Yani she's amazing. She's amazing.
Okay.
Sana. Kwa hiyo lakini pamoja na hivyo nikawa naendelea na project zangu nyingine ambazo ni kama hivyo kuandaa makongamano, kufanya events, kufanya promotions, marketing, hizo PR. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hizo, nimekuwa nikiendelea nazo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wakati mwingine unakuwa, alafu unaamua unaondoka, unarudi tena. Kwa hiyo basically, lakini kwenye production bado nipo.
Mhm.
Ndio, kwa sababu baada ya Jikoni na Marion nikaja kufanya Gumzo talk show. Gumzo ilikuwa inaenda Star Times na ilikuwa ni kipindi cha lisali moja.
Yeah.
Ilikuwa inaenda Star Times na ilikuwa ni season moja tulifanya. Kwa hiyo next year tunapanga kufanya tena season nyingine. Na tulikuwa pamoja na Imelda Mwamanga.
Yeah, Wabang Magazine.
Yeah, yes.
Okay.
Kwa hiyo tulifanya hiyo Gumzo. It was an amazing show ambayo ilikuwa ni host wanne. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea mada tofauti tofauti kuhusu maisha, uhalisia na lifestyle kwa ujumla, na mambo ya mwisho kulikuwa kuna segment kidogo kuhusu
Mm. Msosi kidogo.
msosi kidogo ambayo obvious it is me.
Okay. Obvious kwa wanawake ni jambo mtambuka tunasema.
Kabisa, basi sijaisikia siku nyingi. Sijaisikia siku nyingi. Kwa hiyo yeah.
Okay.
Kwa hiyo segment ambayo ilikuwa ni mimi, kwa hiyo nilikuwa nafanya hiyo kama dakika 5 7, quick meal, quick fix.
Okay. Mhm.
Bas hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kama cha dakika 55 57 hivi.
Okay.
Yeah, na kilikuwa kizuri kwa kweli. Kilikuwa kizuri.
Tutarudi kwenye production, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Umemtaja mtu mmoja marehemu Motie Mengi. Kwa watu ambao wamewahi kufanya naye kazi, wanamzungumzia kwamba alikuwa ni visionary na wanasema laiti angekuwa hai East Africa Radio na TV ingekuwa sijui wapi, yani MTV hii hapa.
Sana. Sana. Mbali sana.
Yani wewe uliwahi kuwa naye karibu, kumuona jengo moja, alikuwa ni mtu aina gani huyu jamaa?
Sana. Very humble by the way.
Yeah.
Very humble, na ulikuwa huwezi kumtenganisha ama kumtofautisha.
Eh.
Unajua kuna ile kwamba bossman na nani, hakuwa hivyo.
Okay.
Yeah, yani ile down to earth, ataongea na kila mtu, ataingia ata knock office, hey, vipi mko poa? Yani vitu kama hivyo. Na ni mtu ambaye alikuwa anajaribu kuwezesha timu yake ya kazi, na especially na kipindi kile na Clouds nao ndo walikuwa wanaanza.
Yeah.
Kwa hiyo akitoka nje akirudi anabebana na LPs na ma CD, yani vitu vipya yani, kwa sababu alikuwa na yeye alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana mziki, na kuna ambao walikaa naye karibu zaidi zaidi ya mimi, unaona.
Eh.
Lakini ni mtu ambaye hata kama ilikuwa ni Radio 1, huko Radio 1 unapiga mziki, anauliza nani yuko radio sasa hivi? Kama hajapata jibu anakuja kuchungulia, oh, it's you.
Okay.
Wow. Una choice nzuri za mziki, anakupa compliment yako.
Oh.
Yuko nani, wakati ilikuwa ni Radio 5, alafu baadaye ikaja kuwa East Africa Radio.
Mm.
Lakini alikuwa na Tabia ya kufuatilia hizi channels zinavyo, nani anafanya nini, anaongea nini, sauti yake ikoje, choice ya music yake ikoje. Alikuwa anajaribu kufuatilia hivyo. Kwa hiyo unashtukia tu huko Radio One, lakini anaingia studio, anataka tu kujua ni nani ambaye yuko pale, ajiridhishe tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa anafuatilia.
Okay.
Sasa sijui kama mabosi walikuwa wanajua, of course watakuwa walikuwa wanajua kama alikuwa anafanya hivyo, lakini alikuwa ni mtu ambaye huwezi kumtofautisha, lakini alikuwa very humble being sana sana sana, na it's true alikuwa na maono.
Alikuwa na maono. Yeah.
Yuko very sharp.
Nakumbuka Master J aliwahi kuniambia kwamba alimnunulia baadhi ya vifaa muhimu sana vya production. Amependa tu yani, akaenda ama nje akamletea vifaa.
Alikuwa ni mtu wa namna hiyo. Yani kuna wengi wana mengi ya kusema kuhusu Moti.
Yeah. Sure.
Hata ukipata fursa ya kuongea na Mike Mhagama, ana mengi sana kuongea kuhusu Moti sana. Baby Kabaya ana mengi sana kuongea, Dilinga ana mengi sana kuongea.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao wamefanya nao kazi. Hata sijui yuko wapi sasa hivi Stara Thomas, ukiweza kumpata, yes, alikuwa ni timu yao.
Na vile vile alipata blessings zake.
Yes, amekaa pale, ndio ile timu ya mwanzo mwanzo ambayo walianzisha ile radio.
Oh.
Yes, kwa hiyo apumzike kwa amani.
Mungu amrehemu.
Amen.
Radio One enzi hizo, turudi bado hapo hapo nyuma, na ITV ilikuwa na personalities. Wewe, sijui Misanya Bingi, Charles Hillary, Susan Mongi,
Julius Nyaisanga, rest in peace.
unaona wewe unaweza ukawataja vizuri zaidi wale ma legends. Ilikuwa ni kila mmoja ni mkubwa, au sio? Maisha yalikuwaje yani kuzungukwa na watu wazito hivyo yani katika jumba moja?
Tulikuwa familia, huwezi amini. Tulikuwa familia. Alafu ilikuwa ni kwamba umekwama hapa, umekwama jambo fulani, sio program ya kwako, lakini nitakuja Sky, nimekwama hapa, ninafanyaje?
Yeah. Ah.
Ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Pale pale unarekebishiwa, unarudi unaendelea. Kwa hiyo huwezi kujua kama kuna mkono wa mtu. Mtu akiona anasema hii ni Sky amefanya hichi kipindi yani.
Yeah.
Kumbe tayari kuna fulani alishaingia akaingiza cha kwake, akaingiza issue zake, details zake pale, kile kitu kikanywa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi kama team na tulikuwa tunaishi kama familia. Ilikuwa tunaishi kama familia mpaka ikafika kipindi yani unaweza kukuta yani mtu ameweka soda yake kama hapa na kutoka ndo hiyo hiyo ya mwisho. Alafu yani huku ndo bado hakujakaa sawa sawa. Sky ukija unapita nao afu na mute kama sio wewe. Unauliza ni nani, hakuna mtu, labda yani kadondoka jamaa kutoka juu. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi hivyo kwamba ukipata chochote tunashare kama familia.
Okay.
Na mpaka sasa hivi tuko kama familia. Mpaka sasa hivi wale wa zamani.
Alumni wa ITV and Radio 1 mko close.
ITV, yes. Tuko close na tuna group yetu, we are over 100. Kwa hiyo wote tuko kwenye group hilo.
Oh.
Charles, kina Kikeke, Flora Nducha, Monica Mfumia, Deo Mshigeni.
Yeah.
Tuko wengi, tuko wengi sana. Tuko wengi sana na bado mpaka sasa hivi tuko pamoja wale. Sasa hawa ambao tumewaacha nyuma, sijajua kama wanaendelea na ule umoja ama ni kila mtu na maisha yake, hatujui.
Yeah.
Kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunafanya kazi masaa mengi sana. Kwa hiyo mnajikuta mko nyinyi tu. Mko nyinyi, ukiingia asubuhi utakuta mpaka jioni saa 12, saa 1, saa 2 bado mpo. Kwa hiyo unajikuta yani masaa yako mengi ya maisha unayaspend pale ofisini. Kwa hiyo mnajikuta yani ni nyinyi mko pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea harusi mko pamoja, ikitokea msiba mko pamoja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunazikana. Watoto wanaanza kuolewa ama kuoa, wanajikuta ni sisi sisi, lakini wale wa zamani. Kwa ambao tuliwaacha nyuma sijajua, lakini kama kuna ambao tuliwaacha na tulikuwa nao, sasa hao bado tunawasiliana nao.
Yeah.
Hao bado tunawasiliana, lakini huwezi kuqualify kuingia kwenye ile group mpaka utoke kule.
Ah, okay.
Ndio unakuwa alumni sawa sawa.
Okay.
Yes, lakini tunaendelea vizuri.
Oh, nice. Well, umefanya kazi kama mwajiriwa kwenye media na sasa hivi kwa experience umefanya production kuwa kama wewe mwenyewe producer. Tofauti ulionaje kati ya kuwa chini ya kampuni ama kufanya mwenyewe? Kuna utofauti gani?
Una uhuru.
Okay.
Kuna uhuru wa mawazo. Kuna uhuru wa mawazo. Kwa sababu kipindi kile kabla kipindi hakijaruhusiwa kwenda hewani, kinapita department nyingine ya kuasisiwa, yani kunaenda kuhakikiwa kwanza.
Yeah.
Ya? Kwa hiyo hata kabla hujaenda kufanya, unapotoka pre-production, kabla hujaenda production, unatakiwa ujue kabisa unapoenda kufanya production ni production ya nini.
Yeah.
Na unatakiwa kuwa na script kwamba ni angle ambao unaichukulia kufanya interview yako na vitu kama hivyo. Na kipindi kishakamilika kutoka post production pia kinahakikiwa, kinakuwa previewed.
Yeah.
Sasa kama hakiko sawa sawa, naambia toa hii, toa hii, toa hii. Unaona, wakati mwingine wewe kama wewe kwa upande wako unaona hiki ni sawa, lakini sasa mkuu akishasema toa hii, inabidi urudi uedit.
Kiko sawa, yeah.
Unaona, lakini sasa hivi kuna wigo mpana sana wa kufanya, wa kuwakilisha mawazo yako wewe kama wewe, Sky kama Sky, na hakuna mtu ambaye labda sasa mamlaka sasa hizo za huku juu ambazo they above us, unaona, lakini at least unaweza ile ukafikisha ule ujumbe wako unaotaka uwafikie wale ambao unataka uwafikie, unaona, bila mtu kukukatisha hapa katikati.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nisema ni uhuru wa kufanya na kuwakilisha.
Okay. Okay. So Mwana Essence bila shaka kama ulikuwa unamfahamu vizuri Marion, lakini pia historia ya ile crew Radio 1 na ITV ya zamani, utakuwa umepata kumbukumbu muhimu sana. Tungeweza kuongea zaidi, lakini tuna jambo jingine muhimu sana la kuongea. So hii hapa ni part 1 ambapo nilikuwa na catch up tu na Marion Elias. Nikirejea ana shughuli yake, tuingie katika upande wake wa kuandaa events na kwa nini ameingia zaidi huko na kinachokuja tarehe 9 Disemba ambacho ndo dhumuni halisi la mahojiano haya leo. So I hope utakuwa nasi pia katika sehemu ya pili.